Siku ya jana mpendwa wetu Grace Mapunda ambaye ni mwigizaji wa filamu na tamthilia nchini, lakini mpaka umauti unamkuta alikuwa akiigiza series ama tamthilia ya Huba. Aliweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele pale maeneo ya Kinondoni makaburini, lakini zoezi zima la kuuaga mwili wake lilifanyika viwanja vya Leaders Club. Lakini ukiachana na hayo yote, walikuwepo waigizaji pamoja na wachekeshaji wengi sana ambao walipata nafasi ya kwenda kutoa salamu zao za pole kwa familia, lakini kumsindikiza mpendwa wetu Grace Mapunda ambaye alifariki siku ya Jumamosi iliyopita. Lakini miongoni mwa matukio yaliyotokea baada ya mazishi ni mchekeshaji pia ama mwigizaji Mama Chanja, naye pia alipata ajali hii kutokana alipanda bodaboda, then nguo yake ikanasa kwenye bodaboda, lakini alidondoka akaumia, akadondokea kichwa kwa maelezo yake, lakini hajaumia kokote licha ya kuwa anasikia maumivu. Mimi naitwa Lei Double T, karibu ni kujuze yaliyotokea mengi kwenye kiwanda hiki cha burudani. Asante sana kwa YBN behind the camera, lakini vile vile God Babia namba 1 kutokea hapa nyumbani Tanzania ndiyo inasimamia mchongo mzima, bila kusahau Mtash Motors wanasafiri na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii hapa ama story hii hapa kuhusiana na mchekeshaji kutokea Cheka Tu, lakini bila kusahau Webline Computer, wauzaji wa vifaa vyote vya elektroniki ikiwemo laptop mpakato ama tunaita kompyuta mpakato, bila kusahau desktop ama vifaa vingine vya kielektroniki. Sasa siku ya jana kama nilivyokujuza, mwigizaji wa filamu na tamthilia Grace Mapunda alipumzishwa maeneo ya Kinondoni makaburini mida ya jioni jioni hivi kwenye saa 10, 11 baada ya mwili wake kufika pale Leaders majira ya saa 4:30 asubuhi. Kisha watu wakatoa salamu zao za pole na wengine kuaga mwili. Walikuwepo watu wengi sana na tulisikia vitu vingi sana. Mmoja mtu ambaye alikuwepo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, aliongea vitu vingi sana na kuwasihi watu kuhakikisha basi wanahakikisha wanamtunza mtu akiwa anaumwa ili kuepuka kutumia gharama nyingi wakati wa misiba. Tulimuona pia mtu mzima ama kiongozi, sorry kusema mtu mzima. Tulimuona pia Mheshimiwa Eric Shigongo, yeye pia alipata nafasi ya kuzungumza pale na kusema kwamba atawalea watoto wa marehemu, cause yeye na marehemu walikuwa marafiki sana. Lakini pia tulimuona Steve Nyerere, kiongozi wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanaye, akitoa salamu zake za pole. Lakini baada ya hapo alifanya mahojiano na waandishi na kuasisitiza wasanii wa muziki wa Bongo Fleva, hemu fikeni kutoa pole. Lakini pia vile vile tulimuona mama yake Diamondplatnumz akiwepo msibani, na tunafahamu Diamond kwamba alikuwa ana show pia ama ana show huko visiwa vya Mayotte ambako vinamilikiwa na nchi ya Ufaransa. Lakini vile vile tuliona waigizaji wengi sana wakina Rose Ndauka, Aunty Ezekiel alikuwepo pale, wote walifika pale kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu. Nicole Berry alikuwepo, na Nicole anaigiza kwenye Uba. Ni mmoja wa watu ambaye kiukweli jana kama ulipata nafasi ya kumshuhudia, ni mtu ambaye hakuwa sawa, na mpaka baada ya hapo kwenye Instagram yake aliposti kwamba yani kuonesha kwamba hayuko sawa kabisa. Na ukizingatia Grace ni mtu ambaye alikuwa akiigiza naye mwenyewe, alikuwa anamuita mama na alikuwa akimkanya vitu kadhaa ama wakiongea mambo kadhaa. Lakini pia walikuwepo wachekeshaji kutoka Cheka Tu, nilimuona mtu mzima Koi Mzungu akiwepo pale, Joe Master, lakini vile vile Mama Chanja pia alikuwepo, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambaye alishiriki kwenye mazishi hayo kutokea pale Leaders, lakini then akaelekea Kinondoni makaburini. Sasa baada ya mazishi kila kitu, unajua mtu kidogo unataka kuwahi nyumbani ama unataka kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zingine. Yeye alichukua usafiri aina ya bodaboda na akawa amechukua usafiri wake kuelekea sehemu ambayo alikuwa anaenda, lakini kwa bahati mbaya nguo yake aliyokuwa amevaa ikaingia kwenye bodaboda. Mara nyingi wadada tukipanda bodaboda huwa tunapewaga tahadhari kwamba hemu angalia nguo yako ikunje vizuri usije ukapata 1 2 3. Sasa yeye kidogo nguo ilipitiliza urefu na ikaingia kwenye yale maringi ya bodaboda na ikapelekea kudondoka kwa maelezo yake, kupata kama ajali hivi. Then amedondokea maeneo ya kichwa kwa maelezo yake, hajaumia kuonekana kwa nje, lakini anasema anasikia maumivu makali. Mama Chanja ameshare hivyo kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuandika maneno yafuatayo kwamba nimetoka kuzika leo kaburini na mimi nimepoteza uhai, okay. Na mimi nimepoteza uhai wa ajali.
Nadhani alikuwa anaumiza na yeye amepona kidogo. Nguo ilishika taili nikaangukia kichwa, lakini sijaumia sana, ila na maumivu tu nayasikia kwa ndani, nayasikia kwa ndani. It was okay. Naomba nisome tena, okay? Ameandika hivi: nimetoka kuzika leo makaburini na mimi nimepata ajali, nguo ilishikilia taili nikaangukia kichwa, lakini sijaumia. Sijaumia, nasikia tu maumivu kwenye kichwa kwa ndani. It was not necessary to post this, ila na posti kuwatahadharisha, mkipanda bodaboda hizi nguo mshikilie vizuri, kama boda akiwa spidi unapasuka kichwa. I'm not supposed I'm the, okay. Kama boda akiwa spidi unapasuka kichwa, ila Mungu ni mwema, mimi ni mzima. Mama Chanja ameshare hivyo huku akiweka video ambayo alikuwa amekiweka video ya nguo yake ambayo kidogo imepata tahadhari. Pia naye ametujulisha tuhakikishe kwamba tukiwa tunapanda bodaboda basi tuwe makini kidogo kwenye nguo zetu, especially wadada, tuhakikishe kwamba nguo zetu hazishiki kule kwenye vyuma vyuma. So tumpe pole sana Mama Chanja, we hope atapata nafuu, ataenda kufanya check up na atabaini nini hasa kimetokea. Maybe tu labda mwili vile umedondoka, umeumia, lakini hakuna injury yoyote. Mimi naitwa Lay Double T, behind the camera ni YBN.